Ili swala la Luhaga Mpina ni moja ya jambo linaloniumiza sana, kwa sababu Luhaga Mpina ni mtu ambaye amekuwa akitanguliza maslahi ya Watanganyika. Kelele anayopiga Mpina sio kwa maslahi yake, ni kwa maslahi ya wakulima wa Tanganyika. Kilimo kinaajiri zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo ufisadi unapofanyika ni dhidi ya asilimia 80 ya Watanganyika. Ile ni wizara inayofanya kazi za Kitanganyika. Kilimo ni kazi za Kitanganyika, sio kazi za Muungano. Luhaga Mpina ametoa vielelezo vyake. Tulitarajia spika aunde kamati teule ya bunge iverify, lakini tayari spika ka counter, yani kanunua ugomvi tayari pale, anamtuhumu a bona fide whistleblower, yani a bona fide person. Spika anaagiza akamatwe. Sasa sijui anaagiza kwa lipi, kwa sababu maelezo tuliyo yale ninayoona yamekaa kijumla sana. Lazima tuelewe kiti cha speaker is not a floating chair. Kiti cha speaker ni mambo yanayofanyika bungeni na kwa utaratibu wa bungeni, na wakati bunge limejikonveni linakaa. Kiti cha speaker is not a floating chair, kwamba speaker anaweza akatembea na kichwa chake hata akiwa Mwanjelwa. Tukio limetokea Mwanjelwa, speaker anapiga kelele. Ni hoja za Watanganyika, ni hoja za wazalendo, ni hoja zinazolinda rasilimali, ni hoja zinazokemea ujambazi na wizi wa rasilimali. Nilisema kabla kwamba kwa sasa kwenye nchi yetu hii majitu yenye raha ni majambazi na majizi yanayoiba kwenye mifuko ya umma. Yaani ndio watu wanaokula kwa urefu wa kamba, hawana hofu kabisa. Hoja za Mpina zinahusu issue very sensitive, sukari ambayo inatuumiza wote, lakini mwenzetu yani tunamuona spika anageuka kuwa wakili wa mtuhumiwa, anaanza kumshambulia. Na niwaombe Watanganyika na Watanzania wenzangu radhi, kwamba tunawaomba radhi kwa sababu yule ametoka hapa kwetu, ile aibu ni yetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukwepa kwa namna yoyote maumivu wanayoyapata Watanzania, maumivu wanayoyapata Watanganyika, maumivu wanayoyapata Mpina. Lakini niahidi, mimi ni mmoja wa watu nitakaomsindikiza Mpina bungeni siku anayokwenda. Nitakwenda mimi kumsindikiza, kumuonesha kwamba sisi tunamuunga mkono, we will go there at our cost. Kwa sababu Mpina anafanya kazi ya kizalendo ambayo ile kazi haina maslahi yake binafsi, ina maslahi ya Watanzania, walipa kodi, walipa tozo, walipa vikokotoo, wafugaji, wawindaji, watoto wa shule. Kama kuna ajenda na wakati wa Watanganyika sasa kusimama na Mpina ni huu, na kumwambia spika, sisi sio ng'ombe wa bunge. Tunajua anachozungumza Mpina ni sahihi, tunafahamu kwamba Mpina ni mbunge, tunazifahamu hoja zake, tunataka majibu ya hoja za Mpina, sio vitisho. Kwa hiyo mimi nadhani moja kwa moja, kwanza spika aelewe kwamba uspika hautembei. Tusisikie kwamba Mpina eti amekaa sehemu fulani. Kama jambo limefanyika nje ya bunge, kuna sheria zake za kufanya kazi. Uwezo ukatumia sheria za ndani ya bunge kukimbizana na mbunge anayefanya mambo yake nje ya jimbo. Mbunge akishakuwa nje ya jimbo, spika ni mbunge tu, hawajibiki mbunge kwa spika. Watu wasome vizuri katiba, wasome vizuri sheria. Spika unapokuwa spika ni pale bunge limekuwa convent, unaendesha vikao vya bunge, unaendesha vikao vya kamati ya bunge vinaendelea. Pale ndani ndipo zile kanuni za bunge zinafanya kazi. Tunapokuwa huku nje kuna sheria zinazotuongoza, kwa sababu Mpina ana jimbo lake na watu wake. Kwa hiyo huku nje ya bunge wote ni sawa tu, yule bunge la jimbo lake Mbeya, yule Mpina naye ana jimbo lake. Kwa kila mtu ana haki ya kutetea watu wake, hamna mtu wa kufikiria ndo ana haki ya kwenda kusimamia jimbo la mwenzake. Maana yake sasa tunataka kutengeneza precedence kwamba wabunge wanawajibika kwa speaker. Who is the speaker katika title ya mbunge? Ukitoka nje ya bunge, speaker ni mbunge kama wabunge wengine. Wajifunze namna ya kuendesha bunge, sio kutembea na bunge. Mtu mwenye mandate inayozunguka nchi nzima ni rais, makamu wa rais na waziri mkuu.
Na mawaziri kulingana na instrument zao za uteuzi. Hakuna instrument inayompa spika anovasia ya mambo ya wanaofanya wabunge nje ya bunge. Nani amempa hayo mamlaka spika? Kwa hiyo statement anazozitoa Mpina nje ya bunge hawajibiki kwa spika wala hawajibiki kwa kamati. Na tunamwambia moja ya objection ambayo I raise ni kamati ya bunge haina mandate ya kumjadili mbunge kwa mambo anayofanya nje ya bunge. Kama kuna mtu anafikiri yuko offended na mambo yale, utaratibu, kuna sheria zipo. Kuna defamation. Akafungua anayesema amezuliwa kwa defamation ili si tumjibu kwa justification. Kwa hiyo anachofanyiwa Mpina ni victimization na mwendelezo wa vitisho kwa wazalendo wanaodai ulinzi wa rasilimali za Watanganyika. Tanganyika limegeuzwa shamba la bibi, bunge limepoteza mandate yake, halitaki kufanya kazi ya kuiwajibisha serikali, imebaki vitisho tu. Sisi tumewahi kupewa mpaka tuhuma za uhaini kwa kusema ukweli tu kwa mkataba wa kizembe, mkataba wa wizi unaoiba rasilimali za Tanganyika, tukaitwa wahaini. Unamuuliza mtu, unajua ingredients za uhaini ni zipi? Hawezi kukuambia, lakini anakuambia vile ili akunyamazishe. Mimi nimpongeze Mpina na nimwambie Watanganyika tuko nyuma yako na tutawasiliana na Mpina tujue ni lini anaitwa, wakimpa wito wajue waandae ukumbi wa kututosha Watanganyika wote wenye akili timamu, kwa sababu nitawahimiza na wengine wote twende tukaseme hili sio la Mpina, ni letu wote. Kwa hiyo wakimsuspend tutawaambia Watanzania wote tumtafutie pesa zote ambazo kama ni za posho, kama ni za vikao alivyozikosa, wakimsuspend tutamlipa sisi Watanzania kwa kuchangishana. Mpina hana kosa lolote, ila spika anajaribu kumnyamazisha Mpina ili asiwaambie Watanzania ukweli na kutisha wabunge wengine ambao wangetaka kusimamia maslahi ya umma kwa uwazi, waanze kuogopa kwamba tukifanya hivi kikombe alichonyeshwa Mpina kitatufikia nasi. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mpina, nimwambie tuko naye, we speak for the solidarity, we are with him. Na sisi Watanzania tutawaambia kile adhabu watakayompa tutakalculate, lakini tutaichallenge mahakamani kwa sababu tunaamini kwa lolote linalofanyika nje ya bunge, spika sio supervisor wa wabunge, asijigeuze kuwa nyapara wa wabunge. Mamlaka ya spika ni ndani ya bunge anapoendesha masuala ya bunge, au kama ni bunge imetoka iko wabunge wanafanya kazi za bunge, za kamati, za wapi, wanapokuwa katika ule msururu wao wa majukumu ya kibunge. Lakini sio mbunge anapokuwa akitekeleza majukumu yake kama mbunge akiwa nje ya jimbo lake au mahali pengine popote kwa utawala wake huru. Mbunge hawajibiki wala hawajibishwi na spika, kwa sababu nje ya bunge spika ni mbunge tu.
Sawa. Suala la uendeshaji wa Wizara ya Kilimo kwa ujumla wake, Mpina anasema Bashe alipaswa ajiuzulu. Wewe unashaurije? Nini ambacho kilipaswa kufanyika cha busara?
Kujiuzulu ni sifa ya kiongozi anayetambua umuhimu wa utawala bora na mantiki nzima ya uongozi. Sio kila mtu anaweza akajiuzulu. Kwa hiyo ni sifa ya kiongozi bora. Lakini ukiona ni vingine, basi jua huyo sio kiongozi bora. Kwa sababu tunapojiuzulu sio kwamba ninakubali makosa, ninakubali kuwajibika. It's sense of accountability, sio kwa sababu yangu tu, lakini kulinda taswira ya yule aliyeniteua. Kwa mara zote ninapoona una wage tuhuma ambazo hata zinaweza zisiwe kweli kabisa, lakini kwa madhara yake au kwa uzito wake zinagusa status ya yule aliyeniteua, zinagusa uadilifu wangu na kwa yule aliyeniteua. Hatua za uwajibikaji ni mimi najiuzuru, na ili nikijiuzuru sasa nitoe nafasi kama kuna uchunguzi, mimi si mtu safi, najiuzuru ili uchunguzi ufanyike, nisafishwe na uchunguzi ili nikiwa kando. Ndio sifa ya kiongozi bora mwenye kujua maana ya uwajibikaji na uadilifu.
Sawa. Najaribu kuwaza pia na bei ya sukari hapo hapo kwenye idara yetu ama wizara yetu ya kilimo. Walau sasa hivi imeshuka shuka ya, lakini bado vijijini iko juu.
Haijashuka, sikiliza, sikiliza.
Alafu najaribu kuanisha na swala la, nikikumbuka hata kipindi cha maandamano mlikuwa mnaunganisha.
Bei ya sukari haijashuka.
Tumeona majirani leo, labda kama amekoma sasa, maandamano yamefanyika leo Kenya kwa sababu ya hivyo hivyo issue za budget, ukiwanisha na budget ya kwetu pia huko ambayo imesoma wiki jana tu hapo. Unaoanishaje hayo?
Kimsingi bei ya sukari haijashuka. Bado Tanzania wanaibiwa tu. Rejea data alizokuwa akitoa Mpina pale, zaidi ya shilingi 1000 na Angalia uagizaji wenyewe unaofanyika kimzengwe. Ndio maana nasema, yani I'm not here to accuse Bashe. Tunachotaka namna pekee ya Bashe kujiklini ni kuja na data kama alivyokuja, atuambie hicho anachosema Mpina ni uongo, ukweli ni huu na huu na huu, na sisi tumpe data tulizo nazo huku sokoni, maana sisi ndo walaji. Lakini mimi ninachopinga ni kujaribu kumshambulia Mpina wakati Mpina is a bona fide person fighting for the interest of nation. Sasa kama unamshambulia Mpina unataka kumlinda nani? Mpina anayepiga kelele kwa niaba ya walalahoi, unataka kumshambulia nani? Majizi na majitu yanayojinufaisha kupitia jasho na rasilimali za umma. We stand with Luhaga Mpina. Kwa niaba ya watu wenye akili timamu mkoa wa Mbeya, niaba ya wenzangu wenye akili timamu kutoka Busokelo na wazalendo na Watanganyika wote, na sisi wapigania haki za binadamu na utawala bora, tunasema kwamba Mpina alindwe, aheshimiwe na vitisho dhidi yake vikomeshwe mara moja.